Nishai kuteswa ya kama mwana, yani kama kijana ambaye unakuwa lazima ushapitia hiyo. Kwa hiyo mimi nimeshapitia. Natamani sana kukutana na Mbosso kwenye nyimbo. Yeah. Mbosso natamani sana kukutana naye kwa sababu yoyo Ishu Boy TAOOREAL ambaye ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya na najihusisha na kila aina ya muziki, nafanya rap, naimba. Yeah.
Na vipi challenge ziko vipi kwenye upande wa career yako ya muziki?
Challenges zipo kwa sababu tunapambania sehemu ambapo wanapambania watu wengi sana, kwa hiyo changamoto zipo nyingi, ila tunapambana nazo hivyo hivyo. Yeah.
Na mpaka sasa hivi umetoa mangoma ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo kama 7 8 zimefika ambazo zimetoka, yeah. Ila zingine zipo ndani ambazo hazijatoka pia.
Na hizo ngoma 8 ni ngoma za aina gani? Ni hizi ngoma za aina gani? Maana kuna ngoma aina nyingi.
Zimechanganyikana, kuna mapenzi, kuna za kuimba hizo na rap ndani yake. Yeah.
Kwa mambo ni mazuri kule, lakini vipi kwa upande wa hizo ngoma zako umezitolea kwenye rekodi gani au umeenda kurekodia kwenye studio gani?
Nyimbo nimeweza kufanya katika studio tofauti tofauti, ila studio kubwa kabisa ni ya Alright ya ambaye anafanya vizuri, ashafanya nyimbo kubwa na ndo nyimbo nyingi ambazo nimefanya hapo kwake kutokana niko naye muda mrefu sana.
Na nyimbo zako zinapatikana kwenye platform gani?
Nyimbo zinapatikana katika platform zote, YouTube, Audiomack, Boomplay na sehemu zingine tofauti tofauti.
Na YouTube yako vipi? Kule umeziweka kule?
Zipo YouTube video pamoja na audio ambazo zimeweza kutoka, kwa mtu yote akiingia kule tu anazikuta.
Labda unaweza ukatupa kidogo tukasikia kile ambacho umekifanya, ukatupa kidogo tukaweza kupata kionjo kidogo kuhusiana na kile ambacho unakifanya.
Ya, inawezekana kabisa. Ukweli nilichiti baby na hakuna cha kukuficha. Leo nitasema ukweli wote, nafuta na zao picha. Najua mashoga amekujaza uko uje kuniacha, na kwako siwezi kubalino kuacha kula kuchacha, ya vitu kama hivyo ya.
Kwamba hiyo nyimbo ulimuimbia nani bwana?
Ni nyimbo tu kwa sababu msanii ni kioo cha jamii na lazima uhakikishe unaifikia jamii katika namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi nimeimba kwa ajili ya jamii, sijaimba kwa ajili ya kusema mimi hapa no hapa.
Na vipi show ushawahi kupiga labda? Maana unajua kwenye music watu wanapiga music wanapata show wanaingiza pesa. Vipi kwa upande wako?
Pesa tunapata na show nishawahi kufanya pia. Ya. Kwa hiyo kama unafanya muziki lazima uweze kufanya show kwa sababu ni msanii na lazima uweze kufika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ya.
Na hujawahi kufikiria labda kukaa kwenye lebo fulani?
Lebo natamani, kwa sababu ukiwa kwenye lebo, lebo inasaidia vitu vingi na inakufanya msanii unakuwa haujichoshi na vitu vingi sana, kwa sababu lebo inakufanyia vitu vingi. Kwa hiyo natamani kuwa kwenye lebo.
Na ni msanii gani ambaye unatamani one day ungepiga naye ngoma na mambo yakaenda vizuri?
Msanii wapo wengi, ila natamani sana kukutana na Mbosso kwenye nyimbo. Yeah. Mbosso natamani sana kukutana naye kwa sababu ni mtu ambaye namsikiliza mara nyingi, napenda uandishi wake na mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandika. Kwa hiyo Mbosso tamani sana nikutane naye siku moja.
Kwa hiyo ngoma zako unaandika mwenyewe na unazitoa mwenyewe, maana kuna wasanii wengine kwenye kuandika changamoto, lakini kwenye kuimba bwana wako unyama sana.
Mimi naandika mwenyewe, natoa mwenyewe, na ikitokea mtu, kwa sababu wasanii sio kila nyimbo naandika mwenyewe, ila mimi mara nyingi naandika mwenyewe, ila ikitokea mtu ana idea au kuna kitu anataka kunipa, mimi nachukua sababu napenda.
Na umesema kwamba unamkubali sana Mbosso kutokana na uandishi wake. Mwandishi labda mwanamuziki mwingine ambaye unamkubali ni mwanamuziki gani?
Namkubali pia G Nako, namkubali sana G Nako. Wara namkubali sana kwa sababu ana switch, anabadilika badilika, achoshi. Kwa namkubali sana.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi cha kwanza naweza nikasema nawapenda na wanisapoti kijana wao, na mwaka ndo umeanza mpya, wasubirie vingi vizuri vinakuja, vipo njiani. Yeah.
Bwana sawa, swali la kizushi, vipi bwana, ushawahi kuteswa labda na mapenzi hivi?
Mapenzi, yeah, nishakuteswa. Ya, kama mwana, yani kama kijana ambaye unakuwa lazima ushapitia hiyo. Kwa hiyo mimi nimeshapitia, ila sio sasa hivi.
Na ukuwaza labda kuitolea ngoma hiyo situation?
Hapana. Ya, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo tu vinajitokea kwa marudio. Ukisema tu niandike nyimbo, nitaandika nyimbo nyingi sana za kuteswa.
Bwana sawa, sasa cha kumalizia, unaweza kutuambia Instagram, Facebook, kule TikTok pamoja na YouTube wanakupataje na watapataje mangoma yako ili wakayasikilize na kuyaangalia pia?
Kote huko mimi napatikana kama TAOOREAL, TAOO afu Real. Kote Instagram, Facebook, YouTube, kote kote TAOOREAL. Yeah.
Bwana pamoja sana.
Shukrani sana bro.